Asanteni sana. Mimi hata sitaki kuongea jina. Juu nikiongea jina na waste two time. Naenda direct tu kwa point. Murkomen, wacha kutishia Uhuru Kenyatta. Wacha kutishia Uhuru Kenyatta. Ukae ukijua hapo mahali huko kuna wenye walikuwa na walikutangulia. Ule mtu mwenye tulikuwa tunaogopa sana alikuwa Matiang'i. So wewe vile unakuja mbio hivyo ati unasema ati hautajali Uhuru Kenyatta kama alikuwa president, utamweka ndani anyamazisha mdomo yake. Bwana, wacha nikwambie Murkomen, na nilishakuambia na ninarudia kukuambia, hakuna siku yenye utakuja kuniambia unajua maneno na Interior. We ulichukuliwa tu kama umechukua chokora kwa street ukaiweka tu kwa kazi yenye haiwezi. We unatisha mtu mwenye familia yao, unamwambia utamweka ndani. Kwani we unajua mshahara yako ndio lunch ya Uhuru Kenyatta? Murkomen shida ya Murkomen ni moja. Akili yenye ako nayo si yake. Hiyo ni akili anatumia, akili ya Ruto. Ni akili ya Ruto. Na unatumika, my friend. Ujue, ujiulize swali. Interior wengi wangapi wamekuwa na wako hai sahi? Mwenye ako hai na amesurvive ni mmoja. Ni nani? Ni Matiang'i. Wengine wote wako wapi? Sisi tunakupatia muda tu. Tunakupatia muda. Endelea kuongea. Endelea kuongea. Tulikuwa na Kivuitu. Alienda wapi? Sasa wewe ukitishia Uhuru Kenyatta, ukitishia Uhuru Kenyatta, unamwambia utamshika, utamweka ndani. Yaani ni kama unaniambia ati Lake Victoria ianze kumwaga kwa Nzoia. Sasa hivyo ndio Murkomen anamaanisha. Yeye sasa kama ni lake anaenda kumwaga kwa Nzoia. Ameamua sasa aende Indian Ocean. Murkomen, narudia nikikwambia hivi, wenye walikutangulia walikufa. Wewe sasa ni kipi? Hata hii interior yako, mafia yako kwa hapa interior headquarter ijafika huko nini Ruai? Ijafika huko Ruai. Na nimegundua watu wenye wananyoanga kipara. Sorry kuongea hivi. Kuna wale werevu lakini wananyoa kipara na wananyoa mpaka ndevu yote kama Murkomen. Waangalie vizuri, wako na akili ingine mbaya kama baada ya kukuwa na akili ako na makamasi ya umbwa kwa kichwa. Ndio inamcontrol. Uhuru Kenyatta hajafandi mtu mahali. Mikutano yenye anasema Uhuru Kenyatta hajapatiana. Wananchi sisi ndio tumekubali. Unajua anasema ati Uhuru Kenyatta ndiye anafandi wakina Babu Owino. Kwa sababu yenye wanasema ati washike Babu Owino ama washike Uhuru Kenyatta. Unajua mimi kitu moja amuelewi wakina Murkomen wakiongea wananchi. Juu Babu Owino ameoa Mkikuyu. Sifuna ameoa Mkikuyu. Ati Orengo ameoa Mkikuyu. Sasa wanaona Uhuru Kenyatta anawafund wakiweka hii mikutano. Mbona wakati wa Raila Amolo Odinga, mbona mko mnasema hivyo? Sasa mmeona Uhuru Kenyatta haongei, sasa mnasema mnamtishia. Murkomen, wacha nikwambie, unaona hiyo State House yenye ndugu yako hako? Si yeye wa kwanza kuwa kwa hiyo State House. Mwenye alikuwa hapo wa kwanza alikuwa Kenyatta. Yeye ndiye alikuwa pale. Akitoka hapo Moi akaingia. Moi amekaa kwa hiyo State House. Kibaki amekaa hapo State House. Uhuru Kenyatta amekaa hapo. Sasa hii huyu wenu mnaona yeye kama nyinyi kama viongozi wa kale ati mkipiga chafya ya makamasi mmepiga cold. Sasa Ruto ni kama chafya yenu mkipiga Sasa yeye ni kama God, sasa mnamuomba kama Mungu. Nataka kuambia hivi. Bwana, hiyo State House Ruto si wa kwanza kukalia pale. Uhuru Kenyatta anajua siri ya hiyo State House. Kibaki alijua siri ya hiyo State House. Mwanzilishi anajua siri ya hiyo State House na familia yake. Sasa nyinyi ni wakina nani mtakuja kutupima hapa ati Uhuru Kenyatta ni mubaya? Ati Uhuru Kenyatta ashikwe? Ati anafandi vijana? Uhuru Kenyatta amepatiana wapi pesa? Babu Owino, kwani unajua mimi Babu Owino si hata anafandiwa. Babu Owino amekuwa nini hapa nini Nairobi University, amekuwa kiongozi. Niambie Babu Owino alikuwa na pesa? Ameingia wa ground sasa ndiye ameanza kufandiwa juu ameoa Mkikuyu. Mimi naambia Tifu, naambia nani? Murkomen, wachana na Uhuru Kenyatta vile matako yake imeachana mara mbili. Ukienda kwa choo kupupu, wachana hivyo. Hiyo ndio kitu nakuambia. Na sisi tunakuambia hivi. Hii uongozi mimi naomba babu wakina Sifuna. Bwana chukueni muende tu kwa tebe. Ndio watu hata tukipata huyu kiongozi, kitu tunataka ni moja. Sudi nani? Sudi, Murkomen, Ganja, wote tunapeleka wapi? Au tupeleke hapa nini? Au tupeleke hapa nini? Kamiti. Tunapeleka kule Kodiaga ama Shimo la Tewa. Au tunapeleka huko, tunaenda kuvugia huko. Kama si hivyo tunasukuma hawa sukusa pale Kakamega. Waende wapandilie mahindi vizuri sana. Juu Kibaki akitoka kwa uongozi, Uhuru hakutishia Kibaki. Mimi maneno ya Hague mimi sitaki kusikia. Mimi Babu Owino, tuseme tu Babu, leo hii niamke tu asubuhi. Nisikie Babu Owino ananiambia sifu babu ama bafu. Wameniambia tu, wamesema leo sisi tunaenda paka kwa debe. Wananchi waende wapige kura. Ruto aende ajifanya naiba. Tumung'oe. Kitu ya kwanza hata msishike kwanza Ruto. Mwanze na Murkomen. Msiweke Kamiti. Msiweke Inda. Shimo la Tewa direct ama Kodiaga. Penye watu wako karibu wanaweza wachukua, wanaweza enda kuwaona mbio. Ukimaliza Sudi zile 10 11 billion zenye anadai na hizo magari zake, watatuambia hizo mali zote wametoa wapi. Tukimaliza sasa tunaanza kukuja kwa wale wenye sasa wako chini kama wakina Junet Mohamed, wakina Gladys Wanga, hizo vifaranga zote sasa. Sasa hao ndio tutakuja tunaweka hapa, tunakuja tunaweka hapa nini Industrial, watu waende waone. Lakini hao wengine, unajua mtu akiwa Interior huyo ni jambazi already, anajua zero zote za majangili juu ni jambazi. Anasema anataka kushika Uhuru Kenyatta. Bosi wake anasema anaenda kufungulia mpaka ya nini hii ya Somalia hii mwezi, sijui ni next month, anaenda kufungua ile mpaka yenye Uhuru alikuwa amefunga, anaenda kuifungua. Baadaye wapiganie hizo, wanaenda kupigania Uhuru Kenyatta ashikwe. Murkomen sisi, wacha nikwambia, na tukisikia Uhuru ameshikwa,